Na unajua bwana Ghost, mimi huwa na interact na watu sana kwenye social media, kama si Facebook wala si Facebook, si Twitter, si WhatsApp.
Yes. Mm. Yes.
Na mimi huwa natumia ujumbe nyingi sana kutoka kwa wasikilizaji wa Radio Jambo.
Mhm. Mhm.
Kuna moja nilitumia SMS moja, si SMS lakini
WhatsApp.
WhatsApp.
Yes.
Anatoka maeneo ya Kericho, anaitwa Bwana Kibet.
Mm. Mhm.
Alinitumia majina ya Kikalenjin na akaniambia how the names of Kalenjins redefine you.
Yes.
Yani kama we ni Mkale na uko na jina fulani, uko na jina aina fulani, hilo jina lina maana fulani ama lina kuredefine kifulani.
Okay. Mhm. Okay.
Na ziko nyingi sana, sijui nikutajie moja mbili hivi, kama 20.
Hebu taja.
Alinitumia kama 20.
Mhm.
Aliniambia if you are a Kalenjin man with a problem of gambling, yani we ni mwekezaji, mtu wa Sport Pesa na M-Cheza na mengine pale, basi unaitwa Kibet.
Mm. Mhm. Mhm.
Aki jamaa.
Ati Kibet.
We Kibet, wewe unapenda betting sana bwana.
Wapenda betting.
Akatuma nyingine tena.
Ehe.
Akasema if you are a Kalenjin with who owns a sheep, yani una meli, yani unaitwa Kimeli.
Yes. Yes. Kimeli.
Yes.
Hapo una meli wewe.
Bana, kama unaitwa Kimeli una meli mahali.
Ehe.
If you are a Kalenjin who likes going to the toilet, unaitwa Kipchoge.
Mm. Yes.
Haki ya Mungu jamaa, ameandika mambo mengi hapa.
Kipchoge.
Na hii ya mwisho.
Eh.
Na tafadhali msikilizaji, hii ni SMS ambayo nimetumia, yani hii ni WhatsApp ambayo nimetumiwa.
Eh. Ehe.
If you are a Kalenjin, you are a group of conmen, lakini mwenyewe ni Wakale, lakini mnapenda kugonga gonga watu, ati mnaitwa Murkomen.
Yes. Yes.